I have a God who never changes.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishirikiane na wewe kwa kifupi maneno haya machache ambayo naamini yatakuwa ya msaada sana kwako. Nataka nianze kwa kukuuliza swali moja la msingi. Kwa nini unatumika au kwa nini unamtumikia Mungu? Kwa nini unafanya kila unachokifanya kwa nyumba ya Bwana? Kwa nini kila mara unakuwepo kwa nyumba ya Bwana? Ama ni kwa nini uliacha kutumika? Au kwa nini uliacha kuwepo au uliacha kufanya kitu fulani au huduma fulani kwenye nyumba ya Bwana? Nikiwa nazungumza na mtumishi mmoja wa Mungu, akaniambia haya maneno ambayo nafikiri itakusaidia sana. Akasema kwamba najua mimi binafsi siimbi vizuri sana, sijui kuimba sana, lakini pia sijui kupiga vyombo sana, lakini mimi nampenda Mungu. Na kwa sababu nampenda Mungu, basi kila siku najitahidi kuwepo nyumbani mwa Mungu. Kama ni kuimba, nishiriki kuimba. Pale ambapo hamna wapigaji, basi na mimi nijitahidi nipige, nifanye vile ninavyofanya. Kwa nini? Kwa sababu nampenda Mungu. Kuna watu, na mara nyingi sana tunaacha kufanya huduma kwa sababu tunaona hatufanyi vizuri tukijilinganisha na watu wengine. Wakati mwingine hatufanyi huduma kwa sababu tunajiona kama tuko busy, tuna mambo yetu mengi sana. Lakini moja ya sababu ya msingi sana ambayo inaweza kukusukuma na ambayo ni sababu genuine ya kwanza ya kutufanya tumtumikie Mungu ni kwa sababu tunampenda Mungu. Pima upendo wako kwa Mungu kwa jinsi ambavyo unafanya kile ambacho unakifanya. Mara ngapi umekatishwa tamaa na umejisikia kuacha, au ni huduma ngapi umejisikia kuacha, umeziacha, umeacha kuzifanya kwa nyumba ya Bwana kwa sababu tofauti tofauti tofauti, kwa sababu kuna wanaofanya vizuri zaidi ukiona. Lakini kitu cha msingi ni ule upendo wako kwa Bwana. Kama unampenda Mungu, utakuwepo siku zote kufanya kile ambacho unahisi kinatakiwa kufanya. Utasikia msukumo fulani wa kufanya kitu fulani. Kuna sababu nyingi sana za kumtumikia Mungu, sababu nyingi sana, lakini moja ya sababu za msingi, sababu ya msingi ni upendo wako kwa Mungu. Mimi sifundishi kwa sababu najua kufundisha sana au kwa sababu najua vitu vingi. Hapana, nafanya hivi kwa sababu nampenda Mungu, na katika kumpenda kwangu Mungu natamani pia watu wamjue Mungu, na natamani na ile nia ya Kristo inakuwa ndani yangu, natamani na watu pia wampende Mungu. Kwa hiyo nafanya kwa niaba ya Mungu, najaribu kufundisha kile ambacho nakiona, sio kwa sababu najua sana. Napoimba sio kwa sababu najua kuimba sana. Hapana, ninaimba kwa sababu nampenda Mungu. Nipo nyumbani mwa Mungu kwa sababu nampenda Mungu. Upendo wangu kwa Mungu unanisukuma kufanya vitu vingi sana. Ninavyojitahidi kuandika, sio kwa sababu naandika sana au najua kuandika au I'm a talented writer au nina uwezo wa kuandika. Hapana, kwa sababu ya upendo wangu kwa Mungu. Upendo wangu kwa Mungu unanisukuma kufanya hivi vitu. Ndugu yangu, hebu tafakari. Ni nini kinakusukuma? Je, umeacha kumtumikia Mungu kwa sababu hafanyi vizuri sana? Au umesikia kukatishwa tamaa kumtumikia Mungu kufanya kwa sababu wengine wanafanya vizuri zaidi? Hatufanyi kwa sababu sisi tunafanya vizuri, tunafanya kwa sababu tunampenda Mungu. Hebu leo upendo wako kwa Mungu kusukume kuendelea kutumika, kuendelea kufanya kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mimi nampenda Mungu, na kwa sababu nampenda Mungu, siku zote nitakuwepo nyumbani mwake. Siku zote nitajitahidi kufanya kile ambacho ninaona ni huduma, naona pana uhitaji wa kufanyika kitu kwa sababu ya upendo wangu kwa Mungu. Na wewe unaweza kufanya hivyo. Upendo wako kwa Kristo kusukuma. Usikatishwe tamaa. Naamini katika kufanya kwangu mara kwa mara na kwa kujituma, basi Mungu, na katika kumpa Mungu kile kilicho bora kutoka kwangu, basi Mungu atanifanya niwe bora siku baada ya siku baada ya siku. Ni muhimu sana kuelewa hii. Hatufanyi kwa sababu sisi ni bora au tunajua, lakini tunafanya kwa sababu tunampenda Mungu na tunaamini katika kufanya Kupitia upendo wetu wa Mungu, kwa sababu ya upendo wetu wa Mungu tunavyoendelea kufanya, tutakuwa bora siku baada ya siku na baada ya siku. Upendo wako kwa Mungu usukume kufanya kitu. Fanya kwa sababu unampenda Mungu. Na katika kufanya ukiwa unampenda Mungu, utaendelea kuwa bora zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Usifanye kwa sababu wewe ni bora kuliko wengine, lakini fanya kwa sababu unampenda Mungu. Usifanye kwa sababu uko talented, kwamba unahisi umebarikiwa hiyo sauti. Hapana, fanya kwa Mungu kwa sababu unampenda kama huduma. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza.
I have a God who never changes. He stays the same from age to age. In times of need, I call his name,